Hapa. Kwa hiyo akipita hapa ukimtizama wewe lazima utapata kasoro, na mzigo ndo huo. Wakakubaliana, wakakaa, wakasubiri hapo ambapo wanatarajia mtume kuwa atapita. Alipokuja wakamwambia, huyo anakuja, haya mtazame. Mtume anakuja mpaka anapita pale. Alipofika pale, Makuraishi wakamwona Hassan, badala ya kumtizama moja kwa moja, kaweka mkono wake machoni kwake, usoni, kwa yangu, kutokana na uzuri wa muonekano wake. Wale walikuwa wanataka patangazwe ubaya wa muonekano wake. Yule jamaa pamoja na hela nyingi alizopewa anasema min husni tal'atihi khawfan ala basari min husni tal'atihi falastu ubsiruhu illa ala qadr, na siwezi kumtazama vizuri ila kwa kadri ninavyoweza. Hayo mnayotaka siyaoni. Kwa sababu gani? Akasema ruhu minan nuri, nimeiona roho ya nuru, fi jismin min alqamari, iko katika mwili wa mwezi, kahullatin nusijat min alanjumi zuhli, kama vile suti iliyofumwa kutokana na nyota ya Zuhra. Bwana wewe, sisi tumekubaliana we na wewe, tafuta kasoro. Wewe unasema hivi, unasema ndio. Huyu mtu wenyewe macho yangu hayajapata kuona mtu mzuri kama huu. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini. Maana kageuka sasa Hassan bin Thabit anamkhatibu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u wulidta mubarra'an min kulli aibin, umezaliwa we Mtume huna kasoro yoyote. Kaannaka qad khuliqta kama tasha'u, kana kwamba umeumbwa kama unavyotaka, yani kule umbile alilo Mtume alichagua mwenyewe. Baraza imebadilika, ugomvi baina ya waajiri na mwajiriwa, waajiri Makuraishi, mwajiriwa Hassan ibn Thabit. Sasa wewe vipi? Asema hivi ndivyo alivyo, sasa mimi nitafanyaje? Ni kweli mimi nina uzoefu wa kutizama kasoro za watu na nikazielezea. Sasa huyu yule ana sasa mimi nifanyeje? Na kutokea sasa mimi nishakuwa Islamu. Hapo hapo nani kaamua kwa ndo hapo ilipotokea sasa Hassan ibn Thabit badala ya kuwa awe adui wa Mtume kawa ndio mwimbaji kasida za nani? Za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana masahaba wakiwa wamekaa, akiwepo Hassan ibn Thabit, Hassan ibn Thabit huwa hamudu lazima ainuke kumuinukia bwana Mtume, na Mtume alikuwa anamzuia, anawazuia wasiinuke, lakini yeye anasema hapana, mimi nainuka kumuinukia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana alikuwa anasema ajibtu liman lahu aqlun wa fahma yara hadha aljamal fala yaqum. Mimi nashangaa kwa mtu mwenye akili na fahamu anauona uzuri huu alafu asiusimamie. Ndio maana wakati wa fulani hapa tutasimama kumsambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa hatumuoni, lakini hisia zetu tunamuona, tumuoni, tunamuona. Kama yuko mtu hapa hisia zake hazimuoni Mtume, akalale akalale, aliende tu akajifunike shuka kama kwa joto hili basi, na akaoge maji alale. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo lililomleta kutoka kwa Mungu ni kuja kujenga maadili, lakini Mungu mwenyewe ameanza kumjenga yeye mwenyewe. Alivyokamilika akasema Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala. Tusije tumekuwa tumekusanyika tu hapa na tukafaidi kucheza dufu, Na kuimba kasida na kumwimbia Bwana Mtume, lakini hatuna tunakolenga, hiyo itakuwa ni kazi ya bure. Lazima iwe lengo. Lengo ni nini? Lengo ni kufanza da'wa ya Kiislamu, kuyafikisha ya Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo Mtume Muhammad yafike kwa watu, na hayawezi yakafika ikiwa sisi hatuna akida, itikadi nzuri, na wala hatuna maadili mema. Na ndiyo maana mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema. Dini yote iko ndani ya tabia njema. Kwa tabia njema ndio maana Uislamu umefika sehemu nyingi katika ulimwengu huu bila ya vita. Umekuja kwetu Afrika bila ya vita, kwa sababu waliokuja mwanzo walikuwa huku, wamekuja huku wakiwa wamepambika na maadili mema. Umefika Indonesia, Mashariki ya Mbali, umefika Afrika Magharibi na kote duniani ulikofika Uislamu bila ya vita, ha? Bila ya vita ni kwa sababu ya maadili mema aliyoyafundisha Bwana Mtume na wale waliokuja wakaja nayo. Hivi sasa hivi kuna changamoto nyingi za kuupeleka mbele Uislamu. Sote hapa Mafia asili mia na mia na zaidi ni Waislamu watupu, na sehemu nyingine nyingi tutuko Waislamu watupu, lakini kwa hivi sasa ndimo mna mmomonyoko unaanza wa maadili, mmomonyoko unaanza wa maadili. Najua kwamba utandawazi unatuathiri, kwa sababu sasa hivi mtandao unaona dunia nzima, unayaona mengi. Sasa vijana wetu wanaathiriwa na kuiga na yale wanayoyaona kupitia katika mawasiliano ya kijamii. Sasa inabidi tuongeze nguvu, tuongeze bidii, kama hizi bidii zinazofanywa za kujenga madrasa hizi, ili watoto wetu tuwaliwaze humu, wapumbazike humu, ili wasipumbazike na mtandao. Siku hizi kaa mahala popote, iwe katika hadhara hizi au wapi au katika mikutano, watu wote utakuta wameinamia, badala ya kuinamia Qur'ani wameinamia katika kuperuzi. Na mtu ukimchungilia yuko kwenye TikTok, kwa sababu pale ndani kwenye TikTok kuna mambo pale ambayo hayo yanapendeza kwa kupitia sheitani kuyatizama kuliko mambo mengine, ingawa ndani ya simu hii janja na Qur'ani imo, yani humu Qur'ani imo, lakini si wengi ambao wamemili kwenye Qur'ani kusoma kuliko katika yale mambo ya ovyo ambayo yanaonekana. Watu wanatia bando, mara nyingi mtu anatia bando ili aone hayo, si kwa ajili ya wakati. Vitabu vyote hivi sasa hivi vinapatikana kwenye simu janja. Kila jambo la kheri ukilitaka kwenye simu janja utaliona, lakini sio tunayotizama sana. Mimi naona afadhali tujitahidi hizi simu janja ni kwa ajili ya kupata taarifa ya ndugu yako tu yuko Muhimbili ya jambo au anaendeleaje, basi na kupokea nani, na jambo la mwisho kama akakutumia senti unaziona na kwenda kuchomoa kwa wakala, yaishia hapo. Baada ya hapo, kusema kweli ni balaa, ni janga, maadili yanavunjika. Ndio maana sijui huku sijaona nani, kwa sababu nimekuja jioni, lakini kule kwetu Dar es Salaam kuna ajira iliyozaliwa ya udereva wa bodaboda. Vijana wetu kila mmoja kasokota nywele zake ndio dereva wa bodaboda. Unaona, yani kabla hajasokota nywele zake zikawa kama mayele, anaona bado hajawa dereva mzuri. Kwa hiyo wanachoiga ni yale mambo ya ovyo ovyo wanaoyaona na yanayoonekana. Na zama hizi kuna utalii. Utalii ni jambo ambalo linaingiza pesa nchini.
Lakini tutahadhari, haingizi pesa peke yake na balaa linaingia. Mimi na mwenzangu tuko airport kwa Dar es Salaam, kaja bwana mmoja, mama mmoja wa kizungu, sio nusu uchi, uchi kabisa, yuko pale na anajiona yuko kawaida kabisa, uchi kabisa. Sisi tusiozoea ndo unatazamia chini, unaona, na wenzetu waliozoea ni kawaida, tunataka kutazama watazame na nini na nini. Lakini wasiozoea unatazama alafu unarudi nyuma, ukuzoea maana ukuzoea, kwa hiyo unatazama alafu unarudi nyuma. Na wenzio hakuna, yani kawaida tu. Kwa hiyo hata kutazama hawatazami. Matokeo ya yale, lakini matokeo ya yale misikitini kwetu kote, hata ukija msikiti wa Manyema siku ya Ijumaa, watangazaji dawa wote pale, watu watano, sita, saba wanatangaza dawa za nguvu za imetosha. Unajua tuko wengi hapa, sasa wote kutaja nguvu za nini, madawa ya maana yake watu tumekufa kisaikolojia kutokana na watalii wetu, wametuua kisaikolojia. Maanake unaona, mimi natizamaga na wale wateja wanunua zile dawa. Mtoto mwenye umri wa miaka 30 ananunua dawa zile za hizo nguvu. Sasa ikiwa miaka 30 40 unanunua dawa yenye nguvu, akifika miaka 50 itakuwaje? Kafa kabisa huko. Ananunua dawa za ubouncer pale, ikifika miaka 40 50 kafa kabisa. Sasa kinachotuua ni lile jambo ambalo zamani ilikuwa nadhiri kuonekana, ukiliona hisia zinakuwa kali zaidi, lakini sasa hivi lishakuwa la kawaida, hisia zinapatikana wapi? Kwa hiyo maadili haya yameharibiwa, yanaharibiwa na watu wanaokuja, lakini na sisi ile kupenda kuona hayo. Sasa turudishe macho yetu kwenye Qur'an, tusome Qur'an, turudishe macho yetu katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusome sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudishe macho yetu katika vitabu walivyotuachia wazee wetu, vile vya njano vya fiqh ya Kiislamu, nimevitaja kwa rangi maalum vya njano kwa ajili ya kusoma fiqh ya Kiislamu. Vilivyokuja vitabu vyeupe ndio yamezuka haya mnayoyasikia, maulidi bid'a, sijui nini bid'a, vitabu vyeupe. Lakini wakati wa vitabu vya njano msemo huu ulikuwa haukuwepo. Vitu vyote wanasema asichofanya Bwana Mtume ni bid'a. Jamani, kuna mashindano ya Qur'ani, Mtume naye kafanya na masahaba walifanya mashindano ya Qur'ani, hamna. Lakini yale kwa kuwa yana hela tunafanya yale ni sunna, lakini Mtume kafanya na masahaba wamefanya. Mpaka Mtume kafa, yeye alikuwa anaimba kasida ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar siku moja akamtazama, unajua Sayyidina Umar alikuwa mkali mkali, akamtazama kwa jicho kali, akamwambia, unanitazama mimi naimba kasida hapa? Anamwambia, nilikuwa ninaimba mbele ya aliyekuwa bora kuliko wewe mwenyewe yule pale, anamuonyesha kabri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa naimba wakati mwenyewe yuko hai, ni mbora kuliko wewe yule pale yule, na mimi naenda kuimba na anasikia. Hassan bin Thabit akaendelea kuimba kasida zake. Kwa hiyo wasituharamishie kwamba eti kuimba kasida tabu na nini. Ndio maana redio zao wao usikii kasida, wamestahimili, lakini walivyoona wasikilizaji wachache na wanatia sauti sauti, utazisikia sasa hivi. Na mimi naambia kiko wapi? Nawaambia kwa sababu nawaweza. Naambia kiko wapi? Kasida kitu cha kawaida tu. Kwa sababu ya nini? Kule msikitini niliahidi kwamba nitasema, nitathibitisha kuwa Mtume alikuwa anapenda sauti nzuri. Unaona? Mtume amesema laisa minna man lam yataghanna bilquran, hatuko pamoja naye mtu ambaye haghani kwa Quran. Hasinu aswatakum bilquran, haya ni maneno mwenyewe Bwana Mtume kwamba zitieni sauti zenu vizuri, zifanyeni ziwe nzuri kwa ajili ya Quran. Na akawasifu al-Ashaira, Abu Musa al-Ash'ari akasifu, Laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud. Amesikia anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, akamwambia wewe umepewa mazumari katika mazamiri ya Ali Daud. Mazamiri Ali Daud maana yake ni makamati hizi, sita, Hijazi na nini ziko 70. Unaona? Ndio zile mazamiri Ali Daud ambazo amezisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba mitume, hakuna mtume ambaye asiyekuwa na sauti nzuri. Akawaambia na mtume wenu ahsanu sautan, mtume wenu ana sauti nzuri zaidi. Unajua sauti ya mtume ilikuwaje? Ukiwa mbali unaisikia kwa ukali ule ule, na wewe ulio karibu haikuudhi. Hiyo ndio sauti ya Bwana Mtume. Mtume akisoma Qur'ani unasikia kwa mbali bila ya nani, kwa ile nani ladha yake, na wewe uliokuwa karibu ile sauti haikuumizi. Yule kule anasikia na huyo hapa anasikia kwa kiwango kimoja, hakuna inayemuumiza. Hiyo ndio sauti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan sisi tunatakiwa tuelewe miongoni mwa maadili mema, miongoni mwa maadili mema ambayo hayo tutahadhari yasituchomoke, yasituponyoke, ni kuishi katika nchi yetu kwa amani na utulivu na kulingania amani na utulivu. Hiyo ni katika maadili, kwa sababu dini yetu Al-Islam dinu salam, dini ya amani, na tulinganie amani na utulivu. Watu tuwarithishe, watoto wetu tuwarithishe tabia ya kupenda amani na utulivu, na wasiwe na tabia ya ovyo ovyo. Ndio maana katika Qur'ani, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungalikuwa mtu mbaya usiopenda amani, wame na moyo wako mgumu, watu wangekukimbia. Idhan, ili tuitangaze dini yetu vizuri, lazima tutangaze amani na utulivu, na tukubali kuishi na watu wengine ili wasikie neno la Mungu. Wa in ahadun min almushrikina istajarak faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Yoyote katika washirikina akikutaka himaya, mpe himaya ili apate kusikia neno la Mungu. Utampa himaya au utampa ubabe? Ukimpa himaya umempa amani, na alafu pia msindikize mpaka afikie eneo la amani. Thumma ablighuhu ma'mana, kisha mfikishe katika eneo lake ambayo atakuwa yuko salama. Kwa maana ya kwamba lazima tuhakikishe watu wengine wako salama na sisi wenyewe tutakuwa salama. Tunapohakikisha watu wengine wako salama, nasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na mkono wake na ulimi wake, huwasemi vibaya, huwafanyii vibaya. Na ukiwa husemi vibaya, hufanyi vibaya kumfanyia mtu mwingine, huko maana yake ni kutangaza amani na utulivu. Mambo yetu yote ya dini na dunia hatuwezi tukayafanya kwa ufanisi ikiwa hakuna amani na utulivu. Siwachi kusema jambo ambalo liko hivi sasa. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania nzima, ili tuchaguane tupate viongozi wanaofaa ambao watatuongoza kama tunavyotaka. Lazima kuwe na amani na utulivu. Tuwe na viongozi ambao watatuongoza kama tunavyotaka. Ole yenu mkamchagua mtu kama anavyotaka yeye. Jitu linapokea rushwa, jitu linatoa rushwa, jitu ongo, jitu linanadi maandamano na hivi na hivi kila wakati. Huyo mpe nchi aongoze. Huyo akishashika nchi, maana yake ataiongoza anavyotaka yeye kwa sera zake, sio kwa sera mlizokubaliana na taratibu za nchi zetu, za nchi yenu mlizokubaliana.
Taratibu za Tanzania katika nani, kuna utawala wa kisheria ambazo kuna kawanini maalum ambazo zote hizi ziko kiamani amani. Mtu anaziacha, anaanzisha maandamano ili mupigwe. Kwa sababu maandamano ukianza ukiingia barabarani, kuna wanaume pia wanatoka wanaingia hapo barabarani. Wewe ukiacha mipira ya gari, yeye atawesha miguu yako. Na amani ikivunjika, daktari haendi hospitali kutibu, anakaa na nyumbani kwake. Atamtibu nani? Buri taona. Maana yake nini? Amani imetoweka. Kwa hiyo lazima tupate viongozi watakaotuongoza tunavyotaka sisi, kwa kanuni ambazo tumekubaliana zipo. Lakini akiwa anatoa rushwa na nyinyi mnapokea rushwa, maana yake mnampa nafasi aje kukuongozeni anavyotaka yeye ili arudishe hela yake. Hakuna jamani anayetia samaki baharini kupitia ndoano, anataka kulisha samaki. Jamani, mnataka kulisha samaki au mnataka kula samaki? Sisi tunatia ndoano, rushwa ile tumeruhusiwa kutia samaki kwenye ndoano ili upate samaki mkubwa. Rushwa ile tumeruhusiwa, lakini samaki ile na rushwa yenyewe ile yule hali yule koe atakula au akinani kitu chapatikana, inakuwa kitapatikana. Unaona? Kwa hiyo hakuna binadamu hawa wakatupa rushwa, anampa binadamu rushwa mwenziwe kwa maana anakutakia kheri. Wallahi hakutakia kheri. Huyo anakuvua ili akukaange baadaye. Sasa tusikubali sisi binadamu wenzetu watugeuze samaki, wanatupa chambo tunameza, alafu wanatukaanga katika vikaango vyao. Hapana, hiyo tusikubali. Nchi yetu si nchi ya rushwa, tuitoe kuwa ni nchi ya rushwa, iwe nchi ambayo wanapatikana viongozi safi tunao wanaotuongoza kwa mipango yetu tuliyokubaliana, kwa utaratibu wetu tuliokubaliana. Taratibu zipo, alhamdulillah. Sasa hizo taratibu hizo ndio zinazotuongoza. Tukiachana na taratibu hizo ni sawasawa vile kuachana na kupita, badala ya taa kijani unapita taa nyekundu, gari utagonga gongi, hatima yake. Rushwa ni taa nyekundu, rushwa ni taa nyekundu. Waislamu, najua shauku yenu nyote kutaka kuwasikia Nuri, na mimi shauku yangu iko hapo hapo, sababu nataka nione Nuri. Je, wanatoka katika mtego ule? Mtatoka? Maana huku kazuka mtu anaitwa Ateba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu.